Mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya sasa ametoa onyo kwa wakazi wa Bonde la Ufa kwa masharti yaliyowekwa kudhibiti msambao wa virusi vya corona yatatekelezwa chini ya sheria kali kutokana na ongezeko la visa vya corona eneo hilo. Na kama ripota wetu Maryanne Nyambura anavyoarifu sasa, kaunti za Bonde la Ufa zimenakili visa 777 chini ya siku 6.
Wiki mbili baada ya wimbi la tatu la korona kuripotiwa nchini, ni bayana kuwa ongezeko la visa hivi limezua hofu nchini. Ripoti kutoka kwa mratibu wa bonde la ufa George Natembeya zinaashiria kuwa vitanda kwenye hospitali tofauti na kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika bonde la ufa zimejaa.
On 11 tulikuwa na only 22 cases hospitalized. As of 17th, hospitalized 66.
Mikakati kabambe imewekwa ili kuhakikisha kuwa maambukizi yamepungua baada ya Wakenya wengi kuripotiwa kutozingatia masharti hayo, haswa kwenye sekta ya uchukuzi na utekelezwaji wa kafyu.
Today, all those roadblocks are going to be manned by multi-agency teams. Hakutakuwa na polisi peke yake. Na tumesema kwamba magari pia ya uchukuzi na magari mengine hayatatembea after 10.
Machifu sasa wakiwa na jukumu kwenye mazishi ambayo yanatarajiwa kufanyika angalau saa 72 tangu ya kifo kutangazwa.
Machiefs ndio watakuwa masters of ceremony katika funerals. Anaamuka, anaita relative, anasoma eulogy, anaita pastor na anatoa maombi, mwili kwa kaburi.
Eneo la bonde la ufa limeripoti visa 9,000 vya korona huku watu 612 wakifariki kutokana na makali ya virusi hivi. Haya yakiarifiwa katika kaunti ya Mandera, waziri wa fedha Ibrahim Baro amefariki kutokana na makali ya COVID-19.
Ibrahim has been the County Executive Committee member for Finance, Economic Planning, and ICT for the last 8.5 years in Mandera County.
Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen.